William Ruto amepokea ripoti ya Baraza la Kitaifa la Usimamizi wa Haki kuhusu vifo na hasara zinazosababishwa na ajali za barabarani, ambapo wamependekeza kuwepo kwa faini ya papo kwa hapo kwa wanaokiuka sheria za barabara, kwani mchakato unaotumika sasa hivi wa kutoa faini hauna ufanisi. Vilevile wametaka kila afisa wa trafiki kuwa na kamera itakayoonyesha jinsi wanavyotoa huduma zao kwa watumizi wa barabara, na kila mtaa katika miji mikubwa uwe na kamera zitakazobaini wanaokiuka sheria za barabara.
Rais William Ruto amepokea ripoti ya Baraza la Kitaifa la Usimamizi wa Haki kuhusu vifo na hasara zinazosababishwa na ajali za barabarani.
NCAJ had a special
Ripoti hii imependekeza kuwepo kwa faini ya papo kwa hapo kwa wanaokiuka sheria za barabara, kwani mchakato unaotumika sasa kutoa faini hauna ufanisi na umekuwa ukichangia pakubwa kuhusika kutoa hongo badala ya faini inayohitajika.
Report proposes that we amend the Traffic Act to respond to emerging risks. Key measures include the introduction of instant fines and a demerit point system for driving licenses.
Wakipendekeza kuwepo na kamera katika mitaa ya miji mikuu ili kubaini wanaokiuka sheria za barabara, kuwepo kwa kamera za kupima mwendo wa magari na kila afisa wa trafiki kuwa na kamera itakayoonyesha jinsi wanavyotoa huduma zao, wakibaini kuwa hili litapunguza utoaji rushwa.
It also calls for the scaling up of automated ticketing, expanded deployment of CCTV and speed cameras, and the creation of a secure digital evidence management framework. The report recommends the deployment of body-worn cameras for traffic officers, strengthened continuous vetting and integrity testing, enhanced anti-bribery mechanisms, and improved welfare, supervision, and working conditions for enforcement officers.
Wametaka kupanuliwa kwa njia za wanaotembea kwa miguu kwani kumekuwa na ongezeko la au kugongwa na magari na kutaka kila gari liwe linafanyiwa ukaguzi kubaini ikiwa lina hali nzuri ya kutumika barabarani.
Further calls for the adoption of safety by design principles in all new road projects and the expansion of pedestrian walkways, crossings, and dual carriageways. The reports call for the strengthening of mandatory inspection of vehicles and motorcycles and the introduction of digital fatigue monitoring systems such as tachographs. Other major contributors include reckless driving, speeding and drunk driving, poor driver training, widespread unlicensed riding, unroadworthy vehicles, counterfeit spare parts, unsafe road signs, the high vulnerability of pedestrians and motorcyclists.
Wamebaini kuwa ajali nyingi zimeongezeka kutokana na utepetevu wa madereva barabarani, nyingi zikihusisha bodaboda na magari ya kibinafsi.
Accidents involving private vehicles have increased relative to public service vehicles, and so have nighttime crashes involving long-distance trucks. Additionally, boda boda related accidents continue to pose a persistent and serious threat on our roads.
Isaac Musyoka, Undugu TV.